Tuvuke Kiambu. Zaidi ya wakazi 3,000 katika kaunti ya Kiambu wamepokea matibabu ya macho baada ya ongezeko la maradhi ya macho hasa kwa wazee, jambo ambalo limesababisha Wakongwe wengi kukosa nafasi za kuona tena. Matibabu haya yaliyofanyika katika hospitali ya Gatundu Level 5 yaliwaleta pamoja wakazi wa kaunti ambao walitibiwa na wengine kurejeshewa uwezo wao wa kuona vyema, huku waliofaidika wakielezea jinsi upasuaji huo ulivyobadilisha maisha yao ya kila siku. Matibabu hayo yaliandaliwa na serikali ya kaunti ya Kiambu kwa ushirikiano na hospitali zingine za kibinafsi.
Fanyia kazi, hata watoto wangu wakikuja wakikosa wakikataa kuongea, siwaosi kuwaona, lakini mimi nakuwa tu naficha, nakaa mtu ambaye sio mgonjwa.
Eye care is unfortunately grossly undervalued and underestimated because it is one small part of the eye. But whoever goes through an eye problem, it will tell you how important it is to factor eye care into our programs. So now we have the National Eye Health Strategic Plan, which has been formulated as part of the UHC, which is being floated throughout the country.